Mambo vipi? Hii ni Wajina TV kutokea Kigoma na mimi naitwa Binti Kigoma. Leo bwana, nataka nikuletee exclusive na kijana anaitwa Baraka. Inasemekana ukiwa hujafa hujaumbika. Leo bwana, mimi niko naelekea Mwanza, nampeleka baba yangu akafanyiwa upasuaji, anaumwa nyongo imevimba. Lakini vile vile nikakutana na kijana stand tulivyoshuka hapa Kakonko kula, akaniomba naomba hela, lakini kuangalia mimi sina cha kumsaidia, mimi mwenyewe nina shida zangu kibao. Baba yangu anatakiwa tibiwe, pesa za Bugando mnazijua. Lakini nikasema huyu kijana anaweza kusaidiwa na Watanzania. Naombeni mjue changamoto yake aliyokuwa nayo. Ana miguu mizito sana na hisi napima mpaka kilo 100. Watanzania, nikasema Watanzania sio wachoyo tu, wapate kujua historia ya huyu mtoto. Inasemekana shatembea hospitali nyingi, lakini tutaenda kumsikiliza yeye mwenyewe Baraka. Anataka kuongea na nyinyi Watanzania. Nyie ni ndugu zake, mmetoka kwenye mwezi mtukufu, mmetoka kwenye Kwaresma. Sasa basi tunaomba mumsikilize Baraka. Habari Baraka?
Nzuri.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Wa kwanza.
Una miaka mingapi?
23.
Baraka, hili tatizo lilikuanza muda gani?
Nilizaliwa hivi hivi.
Ulizaliwa umevimba miguu? Nani alikwambia kwamba ulizaliwa hivi hivi?
Hata mama yuko hivi hivi.
Hata mama yako yuko hivi hivi?
Na wadogo zangu.
Yaani kiufupi familia nzima mko hivi mmevimba miguu, eh?
Wote.
Yaani inasemekana ni ugonjwa wa ukoo au ni ugonjwa wa kulogwa?
Wanasema ni wako kutoka kwa mama.
Kutoka kwa mama. Mama anafanya kazi gani?
Ana kazi yoyote tu.
Nyie mnaishije?
Watu wasaidiwa hivi hivi kidogo kidogo tu.
Miguu inakuuma?
Nikifika jioni kwenye baridi.
Ikifika jioni kwenye baridi miguu inauma. Hata mama miguu inamuuma?
Na yeye ni hivyo hivyo.
Hata wadogo zako? Mimi natamani kuonana na mama yako sasa hivi nijue historia ya huu ugonjwa wenu. Waliwaambia ni ugonjwa gani kwanza?
Sio eti matende.
Matende. Umesema unaweza kuongea na Watanzania, hujapata chombo cha habari cha kuweza kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Watanzania unaweza kuambia nini sasa hivi?
Na nataka nisaidie, niwe nasaidia nyumbani.
Sasa kwa nini unaomba omba halafu unashindwa kuongea na Watanzania? Dunia nzima sasa hivi inakuangalia, tuko live sasa hivi.
Niko naomba tu wanisaidia.
Ni changamoto gani ambayo ulishaipata kupitia hii kazi ya kuomba omba pesa?
Sijawahi kupata.
Watu hawakutukani, hawakudharau?
Hamna.
Kwa siku unaweza ukaomba ukapata shilingi ngapi?
Labda 5,000.
5,000. 5,000 inakutosha kwa mahitaji yako?
Kwa mimi inatosha. Yaani napeleka na nyumbani.
Unapeleka na nyumbani. Ni kazi gani ambayo unaweza kuifanya sasa hivi hapo ulipo?
Mimi yoyote tu.
Yoyote. Mfano, sema mfano ambao unatamani kwamba ningepata hata pesa hata milioni ngapi, ningefanya kitu fulani mimi nikaacha hii swala la kuombaomba.
Leo angenisaidia tu ningepata kaduka kadogo.
Kaduka. Ukauza nini mfano?
Bidhaa ndogo ndogo hizi.
Kiukweli Baraka ana changamoto kubwa. Nilivyomuona kwanza inaonekana huu ugonjwa hawajaumbiwa wenyewe, ni ugonjwa wa ukoo, yani kuanzia mama, wadogo zake, Baraka wote wamevimba miguu. Yani mzigo kama huu, wewe kama ni Mtanzania, usiye Mtanzania, unaishi Tanzania, unaishi nje, Baraka bado ni mtoto mdogo, anahitaji support kwako. Binadamu tumeumbwa tusaidiane. Ukweli imenitouch. Mimi nampeleka baba yangu hawezi hata kula, yupo kwenye gari, nampeleka Bugando akafanyiwa operation, lakini nilivyomuona Baraka nimesikia uchungu sana moyoni. Nilikuwa nataka kulia. Ukweli hapa Kakonko kijana huyu nimemkuta hapa anatia huruma. Yaani nimeona tatizo alilokuwa nalo baba yangu, japo hawezi kula, hawezi kutembea, hawezi kukaa. Bali nimeona ni tatizo dogo, lakini tatizo alilokuwa nalo Baraka bado ni mtoto mdogo na familia inamtegemea ni kubwa. Sina uwezo wa kumsaidia kwa sasa, mimi na changamoto kubwa, lakini nimemleta kwenu wa Tanzania. Baraka unaweza kumchangia 100, 200, 500 ukamtumia kwenye namba ya simu ya mama yake. Inasemekana mama yake mwenyewe hawezi kufanya kazi yoyote, yupo ndani na yeye ana miguu minene kama hii hapa, amevimba. Alienda Muhimbili wakaambiwa hawezi kutibiwa, ni ugonjwa huko. Sasa Baraka, unaweza kutaja namba ya mama yako ya simu? Na Tigo Pesa unaijua?
Ni Itel.
Itel. Huwa anatoa pesa kwenye simu?
Wanatoaga.
Hebu taja namba yako, namba ya mama yako vizuri.
07 89 76 50 94.
Rudia tena.
07 89 76 50 94.
Jina linalotoka kwenye hiyo Airtel Money?
Imeandikwa Isaya.
Isaya. Umesema wote mnaumwa pale nyumbani, mko wangapi mnao? Yaani wewe familia nzima mko wangapi?
Tupo watu 7 jumla, ila ambao wako hivi wako watano.
Ambao mnaumwa hivi mko watano.
Tuko watano.
Wengine hawaumwi.
Wengine wamo wawili.
Baba yako haumwi?
Hamna.
Baba yako hajawahi kumtelekeza mama yako kuhusu ugonjwa wake huu?
Hamna.
Anampenda sana.
Sana.
Baba yako anafanya kazi gani?
Yeye ni mkulima tu.
Ni mkulima. Baraka, una ndoto za kuja kuoa mwanamke na kuwa na familia?
Yes.
Kweli?
Sana.
Madokta walikuambia kwamba ukitaka kuwakinga watoto wasipate huu ugonjwa wa ukoo utafanyaje?
Hajaniambia hivyo.
Inakuuma kiasi gani kuwa na miguu ya hivi? Inakuuma kiasi gani kuwa na ugonjwa wa hivi?
Waga kuma inaanza jioni saa 1 kwenye baridi.
Yaani kuumia moyo, yani kunungunika. Hujawahi kunungunika kwa nini mimi Mungu akaruhusu nizaliwe hivi?
Lazima nungunike. Lazima.
Ulishawahi kunungunika?
Sana.
Lakini baadaye ukamwambia Mungu nimekubali.
Nilimwambia Mungu.
Mungu. Ukamwambiaje?
Nikamwambia na nisaidie tu.
Mungu akusaidie. Pole sana Baraka. Ulishawahi kuchumbia mwanamke?
Bye.
Ukichumbia wanakwambiaje?
Ananiambia kitu chochote.
Wanakubali. Wanakubali kwamba uwaoe? Ila hujaoa.
Bado.
Una mchumba. Mchumba wako anaitwa nani? Mchumba wako anaitwa nani?
Unaitwa Neema.
Neema, popote ulipo Neema, Baraka nakupenda sana, si ndio?
Sana.
Mtoto wako wa kwanza utamuita jina gani?
James.
James. Baba, kwa hiyo sasa hivi nianze kukuita Baba James.
Ndio.
Asante. Baraka, sasa hivi tuna rais ambaye ni mama na inasemekana mama hanyongi, mama haui. Hata ukimkosea mama anakusamehe kwa 100%. Unaweza kumwambiaje sasa hivi Samia Suluhu Hassan?
Nilikuwa naomba mimi kwa Baraka James. Nilikuwa naomba sisi kwetu tuna hali ngumu. Apende kutusaidia sisi tuwe na maisha mazuri.
Asante. Baraka unamfahamu kwa kiaje?
Baraka namfahamu toka tumefungua kituo chetu mwaka 2012. Baraka amekuwa akija hapa toka akiwa kijana mdogo mpaka sasa hivi umri huu alionao. Na hali ya miguu yake kila siku ichwayo naona inazidi kukua. Maana mwanzoni haikuwa imejaa kiasi hiko, lakini sasa hivi inazidi kujaa.
Wewe ni mama, una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne wa kuzaa na watoto kama 10 naolea.
Mara ya kwanza kumuona Baraka ulijisikiaje moyoni?
Nilijisikia vibaya sana. Yaani nilijisikia vibaya sana na nikamshauri madereva, makondakta wa mabasi wengi wamejaribu kutoa ushirikiano, wamejaribu kumhangaikia Baraka bila mafanikio. Ila wamejaribu sana.
Mama yake na Baraka unamfahamu vizuri?
Baraka namfahamu, baba yake namfahamu, wako kijiji cha pili hapa jirani tu.
Huu ugonjwa imesemekana ni wa ukoo. Ulishawahi kusikia hapo nyuma ugonjwa kama huu unatokana na nini?
Ugonjwa huu sijui kama unatokana na nini, lakini hata wazazi wa Baraka wana tatizo kama hili, japo wao sio kama Baraka. Wao imejaa lakini kidogo, ila Baraka imezidi sana.
Baraka ni tukio gani ambalo ulishawahi kulifanya unalolikumbuka sasa hivi?
Hapana, hana tukio kubwa zaidi ya kuja hapa kukaa, naomba msaada kwa watu na kuondoka.
Baraka sio mwizi, haibi vitu vya watu.
Baraka sio mwizi.
Ukimpa kazi ya kuosha vyombo hawezi kuosha.
Kazi inamwea ngumu kwa sababu kazi yangu hapa inataka kukimbia. Unaona, mfano basi zinaweza zikaingia 5 6 kwa wakati mmoja. Inatakiwa mtu awe na ushapu wa kukimbia huku na huku. Sasa kwa hali ya Baraka hawezi.
Asante mama. Hebu
Kubwa tunalomsaidia Baraka labda chakula tu hivi, chai, chakula basi. Na abiria wakipita hivyo mwenye kumpa 100, 200 basi.
kama sasa hivi Watanzania wanakuangalia, huenda Samia Suluhu Hassan akakutana na hii kilipo. Unawaambiaje Watanzania wote kwa ujumla na wasio Watanzania kuhusu Baraka?
Ninawaambia kwa wale wenye mapenzi mema wamsaidie Baraka. Kwa yeyote anayejua matibabu ya Baraka yanapoweza kupatikana, amsaidie kwa matibabu, lakini pia wamsaidie hata kwa pesa ili aweze kufungua hata kiofisi chake kidogo. Mfano akipata pesa akafungua hata ofisi ndogo ya M-Pesa, anaweza akafanya kazi. Kwa sababu ile atakuwa amekaa na anafanya kazi.
Ni kweli, asante sana jamani, tumemaliza kupiga story na dada ambaye ana catering yake ya chakula kizuri sana. Hebu waambie inaitwaje catering yako?
Kaham Catering Service.
Basi Mtanzania mwenzetu na wewe usiye Mtanzania, tunaomba msaidie Baraka na familia yake kupitia hiyo namba ya simu. Mimi sina la ziada, ni Binti Kigoma aka shangazi yenu, nawapenda sana na tuko pamoja. Asante. Hii ni Wajina TV. Usikose kusubscribe, kucomment na kushare. Pia maoni yako ni muhimu sana kwetu.